Yangu ninaijua na ninaifahamu na ninaipenda kutoka ndani ya moyo wangu, wala sijanyong'onyea wala hakuna kitu chochote ambacho kimenigusa. Awali tu yote nimpongeze Nasri Nabi kwa mchezo ambao kauonyesha leo. Unajua hatua za mtoano kama hizi mara nyingi sana mechi huwa anachezwa kulingana na jinsi walivyojipanga, lakini kwenye upande wetu sisi tumeangalia, tumeona madhaifu yetu kwa sababu ni muda mrefu hatujacheza, lakini pia mchezo huu unamsoma mtu hata kama ukiwa nyumbani. Baada ya hapo utaenda kupindua au kubadilisha game kutokana na makosa ambayo atakuwa ameshaonyesha kwenye dakika za kwanza ambazo dakika 90 za hapa nyumbani.
Ulitarajia matokeo ya moja moja?
Sikutarajia, nilikuwa na uwezekano wa kushinda na nilitarajia kabisa kushinda, lakini kwa sababu matokeo yapo ya namna hii, kuna kushinda na sare pamoja na kufungwa, lakini leo nimepata sare ambayo sare bado inanipa matumaini kwa sababu dakika 90 nimeonyesha uwezo, zimegonga visela, nimetengeneza nafasi za maana, na pia nimeona kikosi changu ni wapi kuna udhaifu ili niweze kutengeneza. Baada ya hapo tutaenda kupindua meza kule Sudani.
Ukizungumzia wachezaji wa Al Hilal, wale jamaa umewaonaje? Wana miili mikubwa mzee.
Wana miili mikubwa na pia ni wachezaji wazuri, lakini pia kitu ambacho ninaweza kuwapongeza, wana kitu kinachoitwa confidence. Yaani sehemu yoyote wanaweza kujiamini. Kwetu sisi walijiamini wakatengeneza nafasi nyingi. Kiufupi kama nikiweza kusema kwamba mpira ni mchezo wa wazi kabisa. Kama uliona kuna dakika kama 20 za mwishoni tulizidiwa, na kama ndo zingekuwa ni kipindi cha pili unaweza kumpa nani mchezaji bora? Tungempa Diarra. Na ukimpa Diarra inamaanisha timu yako kuna sehemu iliachia nafasi kama zile walizotengeneza za nyingi na nyingi, wakapata goli moja na Diarra kaokoa kama 4-3 mabeki, njia kama hiyo ni kuonyesha kwamba hii timu ya namna gani. Unajua mashindano haya ya klabu bingwa ni timu ambazo nyingi zimequalify kwenye nchi yao, yani wale ndo mabingwa wa kule. Kwa hiyo tumekutana mabingwa na mabingwa, ndo maana unaona shughuli kama hii. Lakini mechi zetu mara nyingi sana za ligi au ligi za ndani tunajuana, lakini kwenye upande wa klabu bingwa mara nyingi sana huwa zinatumia tekniki kama hizi. Unakuta saa zingine mpira usichezwe uwanjani, zikachezwa makelele tu na maneno mengine na nini na nini, filigisu za hapa na pale, mtu kawekwa dawa kainuka kafanyaje. Lakini kitu ambacho kimeenda kufanyika leo, tumeanza kupata kitu na tutaenda kupindua matokeo.
Ilikuwa vita ya wachezaji 22 uwanjani. Unaizungumzaje bato ya Ibenge pamoja na Profesa Nabi?
Ni bato kubwa. Awali ya yote kwanza wale jamaa wanajuana, CV zao zinafanana na pia kwenye hali ya michezo za back to back waliwahi kukutana, lakini pia tunao wachezaji ambao wamewamiliki. Ibenge aliwamiliki, Tuisila Kisinda alimiliki Mayele pamoja na Juma na Lomalisa na wengine wachezaji ambao ni kama zao lake au ni kama watoto wake, lakini pindi walipogeuka wamekuja huku nyumbani, Nasri naye kawamiliki. Kwa hiyo mchezo bato au niseme bato la Ibenge pamoja na Nasi ni kitu ambacho kimeenda kufanyika, profesa kwa profesa wamekutana, ndio maana unaona kitu kama hicho, miamba imegongana juu.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, mimi bwana kuna kitu na wachambuzi. Kero yangu ni kwamba kuna baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakibagua bagua baadhi ya peji za kuzitetea, kwa sababu unajua hasara au tuseme bahati mbaya, kila mtu anaweza akakosea. Kuna mchambuzi mmoja amekuwa na tabia ya kutetea, namzungumzia Jemedari Saidi. Najua hii lazima niseme, unajua kwenye ukweli lazima tuseme. Kuna mimi nilikuwa naomba huu ujumbe umfikie moja kwa moja yeye Jemedari kwamba inapotokea chombo chochote cha habari kinachohusiana na michezo kikikosea akitetee kama alivyoitetea ile ya juzi ile, kwa sababu kuna moja niliona ameandikia mpaka kabisa ujumbe mrefu anaitetea. Kwa sababu nimeona kuna nani TV za online nyingi sana, kampuni tofauti zishai kufanya makosa yakatokea na wenyewe wenye hizo nani wakaomba samani, yeye hakuwahi kuzitetea. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwamba na hiyo tunaomba ikitokea na pia aandike, kwa sababu kuna nyingine pia ilikosea mwezi ulioisha tu, lakini hatukuona akakaa kimya akauchuna. Kwa hiyo aache hayo mambo. Nilikuwa naomba ushauri tu nampa, kwa sababu hii ni ujumbe kwa watu wengine ambao wenye tabia kama hizo za kuwachukia wengine kwa kuwa na wazidi. Kwa hiyo inapotokea nyingine aendelee kuombea vile vile kama alivyoiombea ya juzi.
Imefika hiyo.
Imefika.
Azima kamera nikujibu.